Kama mtu wa watu, utayari wake kusaidia na kushiriki ulikuwa wa juu sana, na kwa kipaji na akili alionayo kweli wengi sana walikuwa wanamhitaji. Baba alikuwa mshindani halisi, na kama ilivyo biashara wote na kama binadamu tunatambua kama wale waliowakwaza kwa namna moja au nyingine, kwa niaba ya familia tunaomba umsamehe. Na sisi kama familia tunawasamehe wale ambao nao kwa namna moja au nyingine walimkosea Ruge. Faraja kubwa ya familia ni kuona tunaenda mbele kwa pamoja kwa upendo na kwa heshima. Familia tangia zamani ishakubali kwamba Ruge sio wao pekee, kutokana na uchapakazi wake na uhusiano wake na wa kijamii kiujumla. Na tunakiri kwamba kuna muda tuliona kwamba familia ya nje inamfaidi kuliko familia ya ndani, japo kwamba tulikuwa tunamtambua majukumu na mazito ya kazi, lakini nasi ni binadamu, kwa hiyo tulitaka nasi kumfaidi. Katika kipindi hiki kigumu cha kumuuguza, familia nayo tulipata bahati ya kumfaidi Ruge na kushukuru kwa jamii kijumla kwa kuwaelewa sana katika muda huu wote na kutupa sisi nafasi ya kutosha. Miitiko ya wananchi katika kuuguza na kuombeleza nasi unadhihirisha kwamba ule muda Ruge aliotenga kufanya hizi kazi za jamii kweli ulizaa matunda. Ruge alikuwa kinara wa kusimamia kwamba upate unachostahili bila kuchagua wewe ni wapi au umesoma wapi. Umeweza kugusa wengi kwa sababu ni mtu uliyetanguliza mbele yake. Utayari wako kupambana na kufanikisha jambo sio ndogo. Utayari wako wa kupambana kufanikisha jambo sio ndugu, sio rafiki. Hata mimi alisimamia hivyo hivyo. Alikuwa anagusa zaidi. Alikuwa anagusa zaidi na tayari wa mtu kufanya kazi. Na kamwe hakuwa mchoyo wa kutoa msaada au shauri. Pengo lake linaweza lizibwe na mtu mmoja, lakini kama kila mmoja aliyeguswa hapa akichukua somo hili na kuamua kwa dhati kwamba yeye atajaribu kugusa angalau Watanzania wawili watatu, sote kwa umoja tutaweza kuziba hili pengo na nchi yetu tutaenda kusogea mbele. Na hapo kuhitimisha muono wa babangu. Tusonge mbele, tusilie, tusherekee. Ruge ametoka akiwa ameacha watoto watano, wazazi wake wawili wote, wadogo zake wanne. Baba ametoa, baba ametoa. Asante.